Sijui Kiingereza, lakini nikipata hata kesi Drogba alikuwa anisaidia, lakini unakuta Maurice anabaki, Maurice Nonda anabaki, Drogba anakufa.
I say. Mwanangu.
Yeah, inasikitisha.
Kwa nini umesema hivyo mwanangu?
Kwa nini wanaokufa wao watu muhimu tu? Ila mimi naweza nikakanya zile kauli za kusema eti DJ Drogba alikufa na pombe. Hapana, maandarashiti. Yeah, ya kufa na pombe.
Pole sana mwanangu.
So cha kumwaga ndugu yangu ni Mungu amlaze mahali pema peponi.
Power TV Online tupo hapa maeneo za msiba, yeah. Tupo hapa na mmoja kati ya vijana maarufu au sio, Biboba Georgia, na watakuja kuongea kidogo kuhusiana na hili tetesi ambayo linao trendi sana huko mitandao, haswa kwa sisi vijana wa Babondo, kwa nini tunakufa au sio? Watatambulisha wao nikiwa na nani, afu tunaendelea na stori zetu au sio? Kaka, inakuaje?
Gode fresh.
Mzima lakini. Yeah, kabla ya yote bro, tungetaka kufahamu unaitwa nani mzee wangu?
Faraja Jogo Embu ya George LJ Fesito kile kibwana.
Kile kibwana au sio? Kaka ni aje?
Ah, fresh ndugu yangu.
Aise, mbona mnyonge mnyonge ndugu yangu?
Sema niwe mnyonge.
Aise, wewe unaitwa nani bro kabla ya yote?
Naitwa John Toto alimaarufu kama John Balack.
John Balak.
Yeah.
Au sio? Mimi nitaanza na Faraja Jogoo hapa au sio? Kaka, hivi kabla ya yote bro, hivi kwanza taarifa za msiba hapa Jojo ulizipokeaje mwanangu? Unisikia mwanangu? Nimesema hizi taarifa za msiba ulipokeaje mwanangu?
Taarifa za msiba
Yeah, za ndugu aliyetuacha maarufu kama Drogba.
kwa masikitiko makubwa sana, maana ni mtu mkubwa, alikuwa msaada kwetu, kutufurahisha.
Ongeza sauti kidogo mwanangu.
Yeah, alikuwa mtu fresh tu kabisa.
Alikuwa mtu poa kwako. Vipi wewe kaka, taarifa habari ulipokeaje wewe kama wewe?
Kwa taarifa ya habari nimepokea kwa mshangao kwanza, yani kwa sababu nilikuwa niko naye kwa siku hiyo, nilikuwa niko naye, ilikuwa ni Jumapili ya tuko naye pale tunafurahi, anakuja kumsumbua mke wangu, nipatie, nipe sombe, nipe sombe. Yeah. Sasa kuja kuamka asubuhi tena, mbona naona watu wanaposti posti Drogba kafa Drogba, nikasema mizaa hivyo ya kupostiana mambo ya kifo sio vizuri sana. Yaani nilikuwa nawe kama mizaa, lakini hivyo tu kwenda kucheki vizuri kusema ni kweli kafariki. Yani nimejisikia, yani hadi leo bado ningana shangani, sijajielewa kwa leo hadi sasa.
Amini amini mwanangu.
Sijaamini, yani taamini nikishamuona wanamtia kwenye
Aise, na hivi kwanza twende kwa Faraja Jogo. Hivi bro, wewe kama kijana, kwa nini unahisi kwamba sisi vijana tunatoweka mwanangu?
kufa. Kufa imeandikwa, lakini vifo vya sasa havitabiriki.
Yep. Havitabiriki.
Yeah.
Na kwa nini vijana sasa?
Labda upepo kwa kwetu.
Upepo kwa vijana.
Yeah.
Kwa upande wako wewe.
Na siwezi laumu ama siwezi ongea, maana zamani tulizoea wazee ndo walikuwa nakufa. Ila now sisi wa kuzika wazee ndo tunakufa.
Hivi unahisi chanzo cha vifo ni nini zaidi?
Chanzo hakijajulikana, ila labda kuna mtu anatesti mitambo yake.
I say ndio atesi kwa vijana only.
Yeah.
Ndio unavyoona wewe kwa upande wako wewe kama kijana.
So maana mi tokea nizaliwe miaka yangu sijawahi kuona upepo kama huu. Marekani tufe, Afrika tufe, sijaonaga. Ila nao naona ni kama vile kawaida sasa, watu washazoea eti vijana ndo wakufa kufa. Mara kule kama ni kambini pikipiki zinaua watu, Marekani kama ni ajali, afu wanadanganya eti ni pombe. No, pombe hauzi wa mtu.
Au sio mwanangu? Lakini nafikiri kwamba huko mitandaoni tumeshakutana na moja kati ya kauli za vijana wanaosema kwamba wazee wetu ndio vyanzo vya vifo, wazee wetu, yani wazazi wetu, au sio? Hivi bro, hiyo kauli wewe kama wewe ilikuingiaje mwanangu?
Unaona kwa sasa hivi yani sijui naweza nikahesabu hichi ni kimbunga. Yani ni kimbunga kuhusu kwa vijana wanaotokea Nyarugusu. Yani wanafeka kote. Kukikufa umoja Nyarugusu lazima kuna kufa mtu mwingine Marekani. Yani sijui naweza nikaongeaje kwa sababu na siwezi nikasema eti wazee, yani hatuwezi tukafahamu kwa staili hii.
Kwa hiyo sasa wewe hujajua chanzo cha vifo vya sisi Wabembe ni nini, au sio mwanangu?
Hiyo chanzo siwezi nikafahamu, Lakini kwa sababu nimeshasikia kuna na nimeshasikia tetesi, ni tetesi yani na nukuu kule banaita ni kama ni Baraka kama ni wapi Bubembe. Kwa sababu wana mpango wa kuua kila mzee kwa risasi.
Wanapanga kwa hiyo unahisi kwamba wazee ndo vyanzo vya vifo au wazazi wetu?
I'm serious. Wazee hapana wazazi wetu.
Hapana, mimi nakataa hiyo kauli.
Wazazi, unakataa.
Yeah.
Unahisi ni wanani sasa mwana kama sio wazee?
Kwa sasa wazee wana uchawi.
Kwa hiyo ni vijana.
Tunawana sisi kwa sisi. Wivu wa kimaendeleo.
Vifo kimaendeleo.
Ni mtu akiona mwenzake yuko hivi hivi na hivi, anataka huwa aweze nishinda.
Hawezi nishinda.
Yeah.
Una Kamaru,
Siamini kama wazee huku Marekani wanaweza wakatuua tena, hapana. Maana wazee wanatutegemea sisi.
unategemea sisi.
Yeah. Sasa na tunawana sisi kwa sisi. Wivu.
I see.
Mwenzako kama kuna Daji, sijui Range Rover, sijui na nini, ndo ule wivu. Mimi naamini John huyu, John mwanangu hivi na hivi. Mkono huu, yeye anajua vyake. Nampa mkono, kumbe tuko ashindishana vile.
Mnashindishana mwana.
Baadaye nitafika homu, sitaoga hata, sitanao hata mikono.
I see. Unalala hivyo hivyo.
Nachukua hata nani hata ka kendi, hata ka mtoto wangu. Nachukua ka kendi mdomoni mapema. So siamini kama ni wazee.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unahisi kwamba ni sisi vijana sisi kwa sisi. Twende kwa brother.
Kuna maana niongea kwanza, kuna maana ya sikilia maana ya kunukuu na tetesi, yani ni kama vile nasikia, sina uaminifu, yani nanukuu kitu ambacho kinachoongelewa na mtu ya nani na nukuu, kwa sababu anasema hivi, kwa nini zamani sisi vijana ndio tulikuwa tukizika wazee, lakini sasa hivi wazee ndio wanaanza kutuzika sisi. Na nini na nukuu, wanasema ni kule wapi Bubembe ndio wana mpango wa kusema wale wote wazee wa miaka 70 kuendelea wanataka kuwa na wafye na kuwafyeka, kwa sababu wakisema eti wakianza kuua wale vijana, je, nani ambaye atatetea Bubembe wa baadaye?
Kuna mwanangu. Lakini tukiachana hivyo pia mzee wangu au sio? Vijana wengi wanasema kwamba watatuma sumu huko Afrika kuja kwa wazazi wetu. Hizo kauli kama na hizo, wewe kama wewe ulipokeaje mwanangu?
Hiyo kauli
Kile ulimkutana nayo
na ni kwenye grupu za vijana. Na kwenye grupu za vijana huwa kuna watu makomedi kama huyu. So kama huyu anaongea kitu kwenye ile grupu aweze chukulia ki serious sana.
I say
So kufa kwetu tujiangalie. Na shida ni DHL.
DHL.
Yeah. Wao ndo walisababisha vitu vyo napostiwa. Na kama tunakufa ule uchawi, kuna mtu alikuwa anakuja huku, anaacha uchawi kule.
Kwa wanaposti vitu.
Anaagiza uchawi, yani anachunga uchawi wake kule. Afu huku akifika huku ndo anasema ule mzigo wangu hela hizi agiza. So zile kombora za Afrika ndo ziko huku. Bora hata Afrika
Lakini tukiachana hivyo, kuna tetesi ambazo zinazosema kwamba wazee watakufa, au sio? Sisi vijana tutatuma sumu huku afu tunaua nyumba kwa nyumba. Wewe kama wewe, nafikiri kwamba una wazazi pia, wazee wetu, au sio? Vipi au vijana au huyo kijana aliyosema hivyo unaweza mshauri kitu gani mzee wangu?
Unaona, anasema hivyo huyo kijana ambaye anaongea hivyo, anajua mzee wake iko, anajua mzee wake iko na kitu fulani.
ni mchawi labda.
Lakini sisi ambao tunaishi na wazazi wetu tunaona tuko wako fresh, hatuwezi tukasupport kitu kama hiko.
Na wazazi wetu hawalali kwa sababu yetu.
Yeah. Unasikia? Na hicho kitu kusema eti, lakini ni kweli kinashangaza. Sasa hivi vijana ndio wako nakufa, wazee hawafi. Unaona? Na msaada wote ambao unatokeaga ni msibani, wapi, kama ni kupeleka magari, tupeleke wapi, ni vijana wanafanya hivyo vitu. Sasa je, hao vijana ambao wako wanawapoteza, yani mimi niko kule kule. Inawezekana hata wazee nao wapo wanachangia.
Lakini pia wazee wanadai kwamba sisi vijana tunajifanya kwamba sisi ndo wajuaji hapa Marekani. Ukishauriwa hivi hutaki kusikika, kunywa pombe sana, hizo pia ni vyanzo vya vifo. Hiyo unahisi kwamba ni kweli ama vipi mwanangu?
Oh. Hata kule Afrika kote tuko wagararizi wapo. Wagararizi wapo. Sio eti kufika hapa tunafaa kuona magari tu tunakuwa wagararizi, hapana. Lakini kuanzia Afrika wagararizi wapo. Kuna wakina Mukolo wapo. Kuna wakina Siri wapo.
Ndio wauni hawa.
Wapo.
Okay.
Akina bado. Ah, bwana.
Wapo unasikia? Lakini hii vitu vimezidi. Unaona wako wanafanya, yani wanafanya kitu kinatokea Nyarugusu, lazima Marekani kitokee. Kuna kufa kijana, kulikufa kijana hapa kama ni wa bodaboda wapi nani ndo nani huyo siku hizi. Sio sosi, kuna mtu ambaye amekufa tena siku hizi.
Vangastin.
Ehe.
Kidogo tena amefia
Amefia wapi da? Kutoka hapo Didier Drogba na kaondoka. Kutoka Didier Drogba kunaondoka mtu hapo Indiana. Indiana sasa hivi amegongwa jana. Unaona? Hicho kitu tutasema nini wazee? Wazee kwa nini hawakufi?
Sasa wewe kama kijana bro.
kidogo. Kuna kitu hapa sisi tunasema wazee wazee.
Ni wao.
Tutoe kwanza mfano au wazee wetu sio wanakunywa pombe. Waya wafi na pombe.
Ni sisi.
So una drive magari lakini?
Wana
Sio kila ajali, sio kila ajali eti ni pombe. Sio kila ajali eti ni pombe. Unaona? Huyu marehemu wa Ayo Asiri, huyu msanii Saint Stefani, alikuwa anakunywa?
Hapana.
No.
Si alikufa?
Alikufa ghafla.
Huyu marehemu Awati Drogba Didier, Mungu analaze mahali pema peponi. Alifanya ajali na gari?
No.
Alifia wapi?
Nyumbani tu.
Yeah. So tuangalie.
Sasa wewe kama kijana au sio, unaweza kushauri vijana wenzetu kitu gani ambacho tufanye ili kujiepusha na vifo?
Hapa kuna kushauriana. Kitu cha kufanya ni kuomba Mungu. Maana tuseme kifo hawezi, yani hawezi ukakwepa kifo. Kifo tunatembea nacho. Tunatembea na kifo.
Tuende kwa upande kwanza kaka hapa, labda una neno la kuongeza.
Unajua tukisema eti tushauriane vijana kuhusu eti kukimbia kifo, hatuwezi tukakimbia kifo. Kifo kiko karibu sana kuliko maisha. Unasema naenda tafuta maisha, lakini kifo kiko na wewe, kinatembea na wewe tu, kikiamua kukuchukua kinachukua. Iko tofauti na maisha, kifo kiko karibu yetu, maisha yako mbali yetu. Ya na kuhusu hao
Ongea mwanangu.
Pika vitu.
I say Barake, ongea mwanangu, unajua watu wanakutazama muda huu mwanangu.
cha Didier Drogba ni kitu ambacho kinasikitisha sana na kinaumiza sana, kwa sababu nilikuwa niko naye leo ja, yani tuka, yani nasema tu yani kama nanukuu, unaona, yani tulikuwa tukitania, tunatania nani kitu vitu kama hivi na hivi, lakini kwa kusikia asubuhi naona watu wanapost, nikasema mizaa gani sasa?
Leo siku hii au kunukuu au kutoa mfano. Yeah.
Nikashimama nikatoka kuona yupo serious mtu anapotea. Serious mtu ambaye tulikuwa tunatania naye jana. Ni kitu ambacho
Alafu tunaiva nyanyantore kwa ukili.
Lakini tukiachana hivyo pia bro, unahisi kwa nini vijana tu wa Kibembe mzee wangu?
vijana kuhusu eti vijana wa Kibembe ndo ambao wanasepa, ndo hapo wengi wako nakufa, ni kufatana na kabila lao.
Ndio wapo wengi.
I say na kabila lao.
Acha kwanza nimsaidie na kusaidia. Sio eti kama watu wengine hawafi.
Wanakufa, lakini Wabembe ndio
Ila wanaokufa tunajua ndugu zetu, lakini kuna watu wanakufa hatuwajui. Unaweza pita pale Ponce de Leon kila siku wanazika.
wanateseka kabisa.
Unaona?
Wapi?
Lakini hatujuagi. Yale makaburi ya pale. Ala kitabakucha kia usuku.
I say. Kama ndio hivyo mwanangu. Sasa kwa ona kipi cha kufanyika basi kwa kustopisha hivyo vifo mzee wangu?
Kuna kustop kifo. Kifo hatuwezi tukastop. Ni hivi. Kifo kinakujaga na tunatembea na kifo. Na Mungu akiamua inakuwa tu wa mapema.
Kwa vijana tutavumilia kufa hivyo hivyo au
Ni kuomba Mungu.
nikombe Mungu? Twende makanisani au?
Ni kuomba Mungu.
Twende makanisani au vipi?
Kanisani
Maana ndio kuna Mungu kule mwanangu.
Samani kidogo. Unajua kifo popote pale utakapoenda wanasema kifo kipo.
nyuma.
Unaona? Tukisema twende makanisani, huyo Stefani kafa iko wapi?
Alikuwa wapi? Hakutoka kubarikiwa kuwa pastor.
Kuwa pasta wapi kanisani?
Akapigwa kitu pupu.
Wanasema eti muache pombe, pombe ndio iko naua. Ndio na hiyo nani tunasema ni huyo Stefani kafa kwa sababu gani? Tukisema kwa maombi, kuna pasta kafa kabaka mtoto wake wa maombi. Sasa tutakimbilia wapi sasa ambapo hakuna kifo?
Na twende wapi?
Sijui sasa nyie ndio vijana mwanangu.
Wanamuita ni Ngenge, ule ambaye alibaka mtoto wake.
Lakini Ngingi. Jerome Ngingi.
Wanamuita Ngenge, Jerome Ngenge, yeye ndo kilu yeye. Sasa Tutakimbilia wapi? Wote pale hakuna. Tukisema twende kanisani ni hivyo hivyo, twende kwenye pombe ni hivyo hivyo, tuikae bila pombe ni hivyo hivyo.
Kwa hakuna solution.
Yaani pale kwa ambao maisha yako wewe na moyo wako unaamua niishi hivi, ishi hivyo tu.
Maana hujui kesho yako.
Hapa ambao unaishi kifo kitanikuta hapa hapa. Kama ni kunywa kunywa, kama ni kwaya imba kwaya, kama utakuwa wa kuhubiri hubiri tu, kifo itakuta hapo hapo. Hakuna sehemu ya kukimbilia. Wote tuko na mabetize. Yeah. Unaona?
Neno moja basi la kumwaga marehemu aliyetuacha bro. Nafikiri ni kipenzi cha watu, so na pia tena ni mwanenu sana, au sio mwanangu? So neno moja basi mwanangu.
Yeah, neno moja kumwaga ndugu yangu.
Usilie mwanangu, usilie.
Yeah. Yaani siwezi sina neno ambayo naweza nikasema eti ni ya kusifu sana. Ule ilikuwa ni ndugu yetu tena mwanachama. Mwanachama wa vitu vile vitu vyetu, unaona? Yeah, tunapiga naye vizuri sana, hana fujo, ni mtani zaidi wa watani. Unaona? Sio eti niseme mtani eti mwana Simba ubaya ubwela. Hapana, yeah. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anasaidia watu sana. Kwanza mimi naona kama vile tunahangaika. Tutahangaika zaidi sana. Tulikuwa tunategemea kapitia tusaidia aka Side Boy, lakini yeye alifaa yeye kuoa, ulifaa wewe kuoa na ukajikata na ukawa mweupe pale. Ambaye alikuwa tusaidia ni Didier Drogba. Sasa hivi Didier Drogba anaenda hatujui, ambaye sisi ambao Kiingereza ni kidogo sana kwetu.
Maana ni mtu wa watu, alikuwa anasaidia community.
Saidia watu, sio eti vijana nani wote alikuwa anasaidia akina mama, akina baba, vijana wenzake, watoto wadogo wote alikuwa anasaidia. Yaani ni kama vile wametuchukulia mtu wa maana sana, wametuchukulia mtu wa maana sana wazee. Unaona?
Pole sana bro.
Yeah, wazee ndio.
Vipi bro, wewe neno moja basi kwa marehemu wetu, marehemu aliyetuacha mwanangu.
Ya mi neno la mwisho kwa hayati Didier Drogba, mi sina neno kuu ambayo naweza nikaongea, lakini ule ni mtu mkubwa na naumia sana kusikia eti habari zinaenda state tofauti tofauti, eti ndugu yetu ama kaka yetu rafiki yetu eti alikufa kwa sababu ya pombe. Hapana, akufa kwa sababu ya pombe, ni Mungu aliamua tu.
Mungu aliamua.
Yeah, maana kuna watu ambao walianza kunywa pombe kabla yake bado wapo. Hatuwezi sema eti hatuwezi sema Messi Anaconda babu yako ni mlevi, na hatuwezi sema eti Didier Drogba labda alikunywa pombe ndo akafanya ajali na gari na nini.
Wakina Anaconda, Messi Anaconda alikuwa anakunywa. Messi Anaconda alikuwa na babu yako alikuwa anakunywa.
No, alikuwa nyumbani. Ila mimi naweza nikakanya zile kauli za kusema eti Didier Drogba alikufa na pombe. Hapana, maandarashiti yeah, ya kufa na pombe.
Pole sana mwanangu.
So cha kumwaga ndugu yangu ni Mungu amlaze mahali pema peponi, na kifo kimeandikwa, sote ni njia yetu, japokuwa kufa kunaandikwa, lakini wanaofanya hivi wajitahidi tu na kufa kwenye njia za halali na uangalie watu wa kuua. Kuna mtu kule kufine roho tu trade Nonda na Drogba, tulete Drogba, Nonda baki pale fresh. Drogba sio mtu wa kufa sasa hivi.
I say, shukrani sana bro kwa muda wako, au sio? Eh bana, ni Ga Power TV tunapiga mastori na moja kati ya vijana maarufu sana, au sio ni Faraja Jogoo na John Balack, au sio mwanangu? Yeah. Nyuma kamera tupo na mwanangu DM always, Aston George, you already know, au sio? Ni mimi mtangazaji wako Sireboy Nyamwe.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.